Cha ANC kimetishia kumbandua naibu wa rais William Ruto endapo hatajiuzulu kwa kile chama hicho kinasema ni Ruto kuhujumu utendakazi wa Rais Uhuru Kenyatta. Chama hiki cha Musalia Mudavadi kinasema kitawasilisha hoja ya kumbandua Ruto ofisini hivi karibuni.
Matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na nafasi ya urais kuwa sio lazima ibakie tu kwa makabila mawili yanaonekana kuendelea kuzua tumbo joto baina ya wanasiasa. Wabunge wa chama cha ANC sasa wakimtaka naibu wa rais William Ruto kujiuzulu kwa kuendelea kudunisha rais sawa na utendakazi wake. Wakiongozwa na naibu kinara wa ANC na mbunge wa Lugari Ayub Savula, wanasema endapo naibu wa rais hatojiuzulu hawana budi kumng'atua mamlakani.
President, we are seeking your support to move an impeachment motion against Ruto for disrespecting you and at the highest point of attacking you after attending the burial of your friend Musalia Mudavadi, where you only suggested other tribe can be given opportunity to lead this country.
Wabunge hawa wakishtumu naibu wa rais kwa kufeli katika majukumu, kwani badala ya kumshauri rais amekuwa akipinga utendakazi wake.
But Ruto has diverted, nay, subverted his oath of office, loyalty to serve the president. Just this Sunday, Ruto has shamelessly, with bare knuckle, called a whole president a tribalist.
Wabunge hawa wakiunga mkono matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na uongozi wa taifa kukabidhiwa makabila yote kando na makabila mawili ambayo yamekuwa uongozini.
Kutokana na hiyo matamshi, sisi viongozi wa mkoa wa Magharibi Western Kenya tunaunga hiyo kabisa mkono, tukisema rais alisema ukweli, na kama Deputy President anaona rais ameongea vibaya, yeye walichagulia na yeye pamoja, yeye kama running mate wake, na akiona hiyo iwezekani, yeye ajiuzuru na akae nyumbani.
Wandani wa naibu rais William Ruto hata hivyo wakipuuzilia mbali matamshi hayo.
If the entire ANC leadership was unable to interpret their own party constitution in the whipping the Honorable Godfrey Osotsi, who left their party long time ago to went and be with the ODM, how can they even dream of interpreting the Constitution of the Republic of Kenya, leave alone House standing orders? I think this is a joke taken too far, and Kenyans should ignore them. These are busybodies who have nothing to do.
Akiwa katika eneo la magharibi hivi majuzi, naibu wa rais William Ruto alipuuzilia mbali swala la wabunge wa chama cha ANC kumbandua, akitaja uwepo wa wabunge wanaomuunga mkono bungeni. Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.